Kaunti ya Kajiado imezindua kituo cha kuhifadhi damu ili kusaidia wakazi na wagonjwa kupata huduma ya damu kwa haraka. Kituo hicho kimefunguliwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kajiado. Mwandishi wetu Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado baada ya kupata kituo cha kuhifadhi na kukusanya damu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado. Kituo hiki kinalenga kutatua ukosefu na upungufu wa damu katika kaunti hii.
Tunahimiza wakazi wote wa Kajiado kwamba wakuje watusaidie kwa hii campaign, tutoe damu tusaidie wagonjwa hospitali. Kwa Kajiado County tuko na target ya 1200. Lakini kwa hii campaign sasa tuna target 400 boda boda. But it's a continuous process kwamba tutakuwa tunaendelea Kajiado mzima.
Ningeomba tujitokeze tu donate blood. Najua saa hii kwa kaunti yetu hatukuwa na blood bank, lakini hivi majuzi imezinduliwa na ni ya manufaa makubwa sana kwetu.
Tujumuike kwa pamoja, tujitolee. Kesho ni mimi, kesho ni yule, si mwana bodaboda, ila ni wajibu wetu sisi sote tujaribu kushirikiana tuokoe maisha ya wanadamu wote.
Matatizo ya ukosefu wa damu mwilini ni miongoni mwa magonjwa yaliyoorodheshwa kuwa juu zaidi katika kaunti ya Kajiado.
Mimi nimeona tu nikasema wacha nije nisaidie watu nitoe damu, kwa sababu nimezoeanga tu kutoa. Sasa nikaona ni kitu muhimu, lakini ile kitu muhimu sana kama natoanga mbali, kwa nini nisije kutoa hapa Kajiado mahali niko karibu, niokoe mtu wetu hapa ambaye anakufa.
Hapa ni referral, hatuna damu, wagonjwa wanahangaika. Tunaambiwa tupeleke wagonjwa Kenyatta ama Machakos kwa sababu ya damu. Tunaomba watu wakuje watoe damu wasaidie wagonjwa.
Niko hapa kusaidia kwa sababu nimeona district hospital hakuna damu kabisa. Wagonjwa wanapokuja pande hii wanatuambia upeleke Kenyatta Hospital.
Kulingana na msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Kajiado, Daktari Ken Opio, ugonjwa wa ukosefu wa damu mwilini umeathiri pakubwa kaunti ya Kajiado na kuorodheshwa kuwa nambari 3 kwa magonjwa sugu.
Tumeweza kuona ya kwamba upungufu wa damu ni mojawapo ya yale magonjwa ambayo yana affect watu sana. Kwa wakati mwingi tumekuwa tukituma wagonjwa wetu kuende kwa mahospitali mengine kwa sababu ya ukosefu au upungufu wa damu. Kwa sasa tunaweza kusaidia wananchi wengi wa Kajiado County na wale pia wametoka katika kaunti mengine ya karibu.
Ni afueni kwa wakazi wa Kajiado baada ya maabara hii ya kutoa damu kuzinduliwa hapa kaunti ya Kajiado, kwani hapo awali wakazi hao walikuwa wanapata huduma kutoka kaunti ya Machakos. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.